Through nutrition.
Shule za umma kote nchini sasa zinatarajiwa kupokea mgao wa shilingi 22,000 kutoka takriban shilingi 17,000 kama mgao wa kila mwanafunzi baada ya serikali kutangaza kuwa ilikuwa imetamatisha shughuli ya mahesabu yote. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema hatua hiyo inatokana na hali ngumu ya maisha nchini na kuwa mikakati imetamatika kuanza kusambaza fedha hizo kwa shule kote nchini.
Whatever document that we have come up with here, whatever document that Teacher Service Commission have come up with, there is totally no conflict because documents either from this particular forum or the one from Teacher Service Commission will end in the same place. One, I will be able to present the entire documents either from Teacher Service Commission or from the ministry to cabinet, and then the same documents will also be forwarded to Parliament. The final entity that will be able to say yes or no to any given provision or any given amendment as recommended is actually Parliament. So I want to assure you and the country that there is totally no dispute. There is totally no conflict of any kind, of any nature between the ministry and Teacher Service Commission. We are working as one. We have an objective that we are supposed to achieve as a ministry, as a sector, and that is exactly what we are doing.
Na mbunge wa Gilgil Bi Martha Wangari amepigia debe halmashauri ya NACADA kuhusishwa kwenye ukaguzi wa baa kote nchini.